Wewe uking'ang'ania chako kama sicho, kitabaki kuwa sicho tu, hata kama kinapendwa na wengi, na kama kitakuwa ndicho, kitabaki kuwa ndicho tu, hata kama kinachukiwa na wengi. Kazi ya kutafuta kipi ndicho na kipi sicho ni jukumu lako wewe mwenyewe. Sasa uking'ang'ania sicho kwa sababu wewe unakiona ndicho, mpaka mwisho wa maisha yako, uko mbele hutokuwa na nafasi tena ya kuja kufanya chaguo mbadala. Ukikosea hapa ndo umekosea. Kama unazinduka ukapatia hapa, hapa ndo umepatia. Sasa kwa sababu mbele ya Allah kuna imani na kufru, kuna haki na batil, ni vitu viwili tu. Japokuwa makundi duniani ni mengi, makundi yote yataishia kwenye sehemu hizo mbili, ni haki au batil, ndiyo au sio. Ndio aya inayofuata Allah akasema, hadhani khasmani. Mgawanyiko wote huu wa watu na dini zao na mapenzi yao, itikadi zao, haya ni makundi mawili hasimu, ni maadui wawili. Waliopatia na wasiopatia ni maadui wawili, ni mahasimu wawili. Hadhani khasmani, hawa ni mahasimu wawili, bimaana walioamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao na wakauthamini kwa kuufanyia kazi, na kinyume chake ni wale ambao hawakuamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao, hawakuuthamini na wakaupinga na wakaupiga vita. Hadhani khasmani, haya ni makundi mawili khasimu. Falladhina kafaru, basi watakaokuwa upande wa ukafiri, yani waliokataa ujumbe uliotoka kwa Mola wao, hawakuuthamini na hawakuufanyia kazi. Qutiat lahum thiyabun min narin, wameshakatiwa sare zao, nguo zao za moto. Aya nyingine kwenye sura ya 14 imesema sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum naru, sare zao za kuingilia motoni zimetengenezwa kwa kitambaa cha lami. Lami ndo material inotengenezwa nguo za kuvaa wakienda motoni. Sasa iangalie lami na reaction yake kwenye moto. Wataghsha wujuhahum naru, na nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na moto. Waliletewa ujumbe, wakahimizwa sana na kusisitizwa washikamane nao, hawakuupenda, wameukataa, wakachagua vingine vyenye mvuto kwao. Falladhina kafaru, basi watu watakaoishi duniani wakiwa hawakupatia, wameukataa mwongozo uliotoka kwa muumba wao. Qutiat lahum thiyabun min nari, wameshakatiwa nguo za moto. Wasubu min fawqi ruusihim alhamim, na wamemiminiwa maji juu ya vichwa vyao, yani maji ya moto watamwagiwa juu ya vichwa vyao. Sijui ndo kama wanahitaji kuoga wataoga au vipi? Maji hayo kama watakunywa, yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, yatakatakata chango zilizomo matumboni mwao. Na maji hayo hata yakikaribia tu kwenye ngozi yanababua ngozi ya mtu. Walahum maqami'u min hadid, na watakuwa wanapigwa kwa nyundo za chuma. Ni adhabu mbalimbali, pamoja na kuwa yuko motoni, lakini pia humo ndani ya moto muna na adhabu nyingine ndogo ndogo watapewa, na si ndogo kwa hakika, ni adhabu kubwa.